Moto huo ulioanza majira ya saa 9 alasiri katika moja ya duka linalouza mapazia ya milangoni na kusambaa kwa kasi ya upepo toka duka moja hadi jingine, huku baadhi ya wakazi wa Tegeta wakilalamikia miundombinu hasa ya barabara za jiji la Dar-es-Salaam kuwa chanzo cha kusababisha magari ya zimamoto kuchelewa kufika katika maeneo ya tukio.
Moto umeanzia kwenye jengo la katikati ambapo anauza magodoro pale, nadhani katika shoti ndio ambayo ndio imesababisha moto kuanza kuwaka juu. Baada ya muda watu wamekaa, watu wanaanza kufanya juhudi zao wenyewe binafsi kuzima ule moto.
Akiongea katika eneo la tukio, diwani wa kata ya Kunduchi Mheshimiwa Janet Lite na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta wamesema majanga ya moto katika maeneo ya Tegeta hayatakuwa yakiweza kudhibitiwa kutokana na barabara yenye urefu wa kilomita 11.5 inayoendelea kujengwa kutokuwa na njia za kutolea matoleo ya magari ya uokoaji kwenda kuokoa.
Kwanza naelekeza lawama zangu kwenye serikali kuu, kwa sababu wakati tunatengeneza hii barabara kulipaswa kuwa na miundombinu kwa maana ya kwamba kuwa na service road, kwamba hata majanga kama haya yakitokea basi magari yapite na yaweze kufanya uokoaji. Lakini ukiangalia kuna njia za kwetu hapo za ndani ambazo nyingine sijui ni kwa makusudi, sijui ni kwa aina gani, lakini hawakuweka daraja.
Nao wafanyabiashara wa eneo hilo wameiomba serikali kuu kugawa maeneo ya vituo vya zimamoto ili kuweza kufika haraka katika maeneo husika, ambapo sasa kikosi cha zimamoto kipo eneo la Faya Jangwani, hivyo kuwa vigumu kwa vikosi hivyo kuwahi katika maeneo ya uokoaji.
Zaidi ya maduka 20 yameteketea hapa kwa moto. Imechukua zaidi ya saa 1.5 ndio unaona vifaa vya zimamoto vinafika. Hali yenyewe unaiona, uokoaji umekuwa mgumu kabisa kufanyika.
Kamanda wa kikosi cha uokoaji cha jiji amewamwagia sifa wakazi wa Tegeta na wafanyabiashara kwa ujumla kwa jinsi walivyoweza kudhibiti moto huo usisambae zaidi, na kuwa licha ya kuchelewa hawajazomewa wala kupigwa mawe kama ilivyo katika maeneo mengine ya jiji la Dar-es-Salaam.
Kwanza mimi ni wasifu wananchi wa Tegeta kwa sababu si mara ya kwanza sisi kuja huku, lakini inavyoelekea wananchi wa Tegeta kupitia viongozi wao aidha wa serikali za mitaa au wakada mbalimbali ni waelewa sana, kwa sababu hatujafanyiwa fujo, wanaelewa wapi tunakotoka, vikwazo gani tunapambana navyo. Kwa maana hiyo mimi naomba niwapongeze wananchi wa Tegeta kwa kweli.
Ni zaidi ya maduka 10 ambayo leo hii yameweza kuteketea kwa moto. Moto ulioanza majira ya saa 9 alasiri. Lakini changamoto kubwa ambayo imeweza kujitokeza hapa ni ufinyu wa barabara, pengine na msongamano wa magari ambayo imeweza kusababisha magari ya zimamoto kuchelewa kufika katika eneo hili ili kuweza kuokoa maduka haya. Kutoka hapa katika eneo hili la Tegeta, nje kidogo ya jiji la Dar-es-Salaam, John Chacha, ITV.